Akaambiwa kwamba amekuja, wale wengine wakaondoka, nikaachwa hapo aniambie. Akasema kwamba katata aliita Katata Kango, akasema kwamba Katata Kango umekuja, na hiyo akaishia hapo. Nikawa nangojea au wengine wametoka ndio wananiachia mimi, ninaona kwamba kumbe ameshaenda, na mimi ninangojea aseme. Kwa hivyo kumbe ameshaenda, wale wengine wanakuja wakaniambia, nikaambia kuja enda, na mimi ninakataa, nataka aniambie, kumbe ameshaenda. Nikiambia kwamba hapana, hapana, ako chini, naona kwamba, lakini mimi sioni, yani mimi kwangu ninaona kwamba anavumua, lakini wao wanaona kwamba ameshaenda. Kwa hiyo unakuta kwamba ukiangalia kitu sana unaona kwamba kama iko hai, kumbe imeshaenda. Unaelewa vile unasema? Ukichunguza kitu, kwa hiyo kuna mito ambao si ya kuchunguza, wachana naye. Kuna vitu ambao si ya kuchunguza, wachana naye. Sielewi vile umeipata vile ambao ninakwambia. Okay, lakini ndio ninakwambia kwamba kuna vitu ambao si ya kuchunguza. Kuna wengi ambao wamechunguza hekima ya Mungu vile ambao unakuta kwamba wengine wanasema kwamba hata hakuna Mungu. Basi wale ambao wanasema hakuna Mungu, basi watakuwa wa kwanza kuangamia. Kwa hiyo unakuta kwamba anasema ndio hapo ninataka bado haujamaliza hiyo mstari.
Hosea 4 mstari wa 6.
Aha.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa kuwa umeyakataa maarifa,
Aha, kwa kuwa umekataa maarifa,
mimi nami nakukataa wewe.
Okay, Mungu naye anakukataa. Unakuta kwamba watu wengi wanajua, watu wengi wanapotea, lakini hawajui hapo chini nasema nini. Nasema
Nimekukataa wewe,
anasema kwamba ninakukataa wewe kuwa makuhani wangu.
usiwe kuhani kwangu mimi.
Yes.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako.
Aha. Kwa hiyo kila ambao kinahitajika ni kuwe na ile sheria. Aha. Unaona? Ninasema kwamba hebu hapo tuko hapo.
Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Aha. Kwa sababu ya umekasahau sheria ya Mungu wangu. Kwa hiyo wakati ambao umekosahau sheria ya Mungu, basi inamaanisha kwamba umeshaanza njia ya kupotea. Wakati umekosea, basi hekima au unaweza kuona kwamba kama wewe uko na hekima sana, lakini kama neno ama ile sheria ya Mungu haiko ndani yako, ujue kwamba umeenda mbali sana. Na ndio Mungu akaniambia kwamba legesha la kanisa langu kwa msingi. Maana wakati ambao unaelekea kwa msingi, wewe unakuta kwamba unapata nini? Hekima. Lakini wakati ambao unaondoka kwa neno la Mungu ama kwa sheria ya Mungu, inamaanisha kwamba uko kwa njia ya kupotea. Na ndio hapo ndio unakuta kwamba unaweza kulingi sana kwa kila ambao uliosoma. Ehe, sawa, sikatai kusoma na ninaenda masomo na ninaendelea. Aha, niko kwa masomo na ningali naendelea na naendelea na masomo. Sawa, lakini sipingi masomo. Hali kile unaweza kuja kwamba unaweza kuangalia ya kwamba ile ambao uling kwa lugha ya usiseme,
Umetegemea.
unaweza kutegemea. Kwa hiyo ukosee kutegemea Mungu, na ndio anasema kwamba trust.
Nitegemee mimi. Kwa hiyo wakati ambao unakosa kutegemea Mungu, basi unakuta kwamba unakuwa ya kwamba uko kwa barabara ya kupotea. Lakini wakati ambao unageuka unakuta kwamba uko unakuta kwamba unajua kwamba umesoma. Aha, na hiyo kusoma kwako kusikuepushe kwa mkosea Mungu. Maana kuna wengi ambao wanategemea hiyo hali ya kusoma. Sikatai tutasoma na tunaendelea na kusoma, na saa hii niko kwa masomo, lakini nakuta kwamba hata hivyo usitokosee heshima Mungu. Aidha na finisher wa imani yako. Okay, na ndio hapo ndio anasema kwamba ninakukataa. Kwa hiyo unakuta kuna wengi ambao wamekataliwa. Kuna wengi ambao wamekataliwa kwa njia hiyo. Aha. Kuna wengi ambao wamekataliwa kwa njia hiyo, lakini unakuta kwamba Biblia inasema kwamba katika Methali, sikuwa nataka usome utoke hapo. Okay, lakini malizia ndio utoke hapo. Tuende kwa Methali.
Basi ilikuwa ni Hosea.
Aha.
Hosea 4.
6. Aha.
Hosea 4 mstari wa 6.
7 nasema nini?
Hosea 4 mstari wa 6.
Aha.
Namalizia inasema kwamba kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako.
Aha. Aha, unaona? Hapo ndio nilikuwa nataka. Ati na mimi nitasahau watoto wako. Wewe unaweza kuwa ya kwamba wewe uko sawa. Aha, umekuwa sawa, unakuta kwamba unataka kukaa, lakini unakuta kwamba na Mungu amekubariki. Sikia, na Mungu amekubariki kwa ajili ya wakati ambao umetembea naye kwa muda, na kwa sababu hataki wale wengine watukane jina lake, basi unakuta kwamba mazao yako ndio itaonekania, atanguza watoto. Hiyo kitu nilinena kwa maombolezi, kama kuna mtu ambao alikuwa. Kwa nini anakuja kunguza watoto wako? Hebu rudia.
Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako.
Ehe. Hiyo maana unakuta kwa kwa sababu ya hekima kukosa hekima. Kwa hiyo kuna shida kukosa hekima. Watoto wetu unakuta kwamba ndio wanakuwa na shida, lakini si wewe. Kwa nini? Maana unakuta kwamba Mungu anaangalia, anaona kwamba kweli wale ambao wanakuzunguka, wale ambao wanakuzunguka, ili kwa ajili ya ushuhuda kila ambao kiko, anasema kwamba ni ngoje matunda. Tunakataa watoto wetu kuharibika. Ninakataa watoto wetu kuharibika, maana tayari tukikosa mahekima yetu watoto wetu wanaguswa. Halo, kama ile ambao kazi ile ambao ninafanya kwa nguvu sana, nilikuwa naamka kwenda kazini, ninaona kwamba hata saa zingine ninalala kazini kwa ajili hata kuchunga gari ya wenyewe ili isiibiwe, kwa ajili ya watoto wangu na mke wangu waonekana kwamba wamekula, lakini unakuta kwamba baada ya hawa watoto unakuta kwamba hakuna kitu ambao watasaidika. Ya nini? Niko Hekima. Kwa hivyo inahitajika hekima ikuwe nayo. Ninastahili kuwa na hekima. Kila ambao kinasababisha watoto wangu waangushwe kwa sababu ya kukosa hekima. Ukaanza kuongea kuhusu watumishi wa Mungu na neno inasema nini? Maana wakati ambao kuna kitu ambao unakuta kwamba shetani anajua neno. Wewe ule nyumbani, shetani anajua neno, anajua sheria ya Mungu ya kwamba inasema kwamba heshimu mama na baba, mama na baba, na wewe ili uongezewe siku. Anasema kwamba ya kwanza inasema kwamba usiabudu mungu mengine. Aha. Usijikonjongee kitu ambacho kinafanana na Mungu ukiweke kama Mungu. Maana Mungu yeye ni wa hasira, ama yeye hapatanishwi. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao hiyo neno inakuja, anasema kwamba usijijongee. Ninaanguza hiyo mistari mbili. Aha, anasema kwamba usijijongee, usikuwe na Mungu mwingine ila mimi. Anasema hivyo. Ya pili anasema kwamba heshima mama na baba, aha, ili siku za yenu iongezeke. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambacho kimeleta shida ni nini? Unakuta kwamba watoto wengi wadogo ndio tunazika. Kwa nini? Maana tumekosea sheria hii. Maana shetani anajua kwamba male ambao anakuingiza uanze kukosea sheria ya Mungu. Anajua vile ambao anakuingiza ukosea ile sheria. Ukikosea hiyo sheria ya Mungu, anajua kwamba uko ndani, umeingizwa ndani, uko kwa cell, hawezi kujitoa hapo. Anasema kwamba kwa hiyo wakati ambao mtu katika kitabu ya Kutoka kwanza malizia hiyo, malizia kwa sababu sasa sitaki urudie kwa Hosea tena.
7.
Aha.
Kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Aha. Aha. Basi sasa nilikuwa nataka kumalizia hivyo hapo, ati kukosa maarifa basi inaleta aibu. Umeisikia hiyo? Hebu rudie. Anasema kwamba anageuza hiyo utukufu wa maarifa yao na kuwa nini?
Aibu.
Aibu.
Kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo walinitenda dhambi.
Kwa hivyo unakuta kwamba basi unakuta kwamba Mungu anakusudia wewe ufanye hiki, lakini wewe unafanya kitu ingine. Hebu soma kwa lugha ya Kimombo mstari huyo. Kwa lugha ya Kimombo.
Hosea 4 verse 7. The more the priest increased,
Mm-hmm. Kwa hivyo wakati ambao, sikia, wakati ambao unaongezeka,
the more the priest increased, the more they sinned against me.
basi kwa kukosa maarifa, kukosa hekima. Okay, sikia, imefika mahali ambao nilikuwa tunaongea na Mungu. Wacha niweke hiyo, niweke kabla sijasahau. Wakati ambao tulikuwa naongea na Mungu, nikimuuliza nini ambayo imetenda nimefanya kazi, Bwana akaniambia kwamba wakati ambao Ninawabariki, wanataka kucontrol, wanataka kucontrol madhabahu yangu, na ndio unakuta kwamba hii hiyo iko na ni nini? Wale ambao wako hapo wana control, wanasema kwamba huyu atahubiri hapa. Kwa nini? Maana Mungu amewapatia. Unakuta kwamba atahubiri vile wanataka, si vile Mungu anataka. Na ndio hapo ndio nikaambia kwamba ati watu wengi na angetaka kuwabariki, lakini akiangalia, maana Mungu anajua mioyo yao, mioyo yao, watachukua uchungaji wa madhabahu, watasema kwamba hii hatutafanya, tutafanya hii. Kwa sababu ya nini? Mungu. Kwa hiyo akikupatia utacontrol, utakuwa wewe ndio king. Na ndio hapo ndio unakuta kwa nikaambia kwamba Sauli, ninapatiwa kwamba nikaambia kwamba Sauli alikuwa mzuri, lakini wale ambao alikuwa na wao ndio walimfanya yeye kuasi. Maana walisema kwamba tukuchukue hawa tuende kwa kamtolee Mungu dhabihu. Hao ndio walimfanya alo, hao ndio walifanya, viongozi ndio walifanya Sauli kuasi. Sauli alikuwa sawa, maana alisikia sauti ya Mungu, lakini wale ambao walikuwa na wao ndio walimwambia kwamba, ndio akasema kwamba hao watu waliniambia. Kwa hiyo unakuta kwamba mpaka wa leo kuna watu ambao wana control kanisa ya Mungu kwa ajili ya fedha, maana Mungu amewabariki, wakachukua usukani, wakasema kwamba hatutahubiriwa na huyu, tunahubiriwa na huyu. Hivyo ndivyo Mungu akaniambia kwamba ndio anakamata blessings. Ninataka watu waweze kubarikiwa, lakini yeye anajua mioyo ya watu, si mimi ninawajua. Ni Mungu anawajua. Kwa hiyo rekebisha na wewe uone kwamba si ya kwamba ukuje uchukue control ya kazi ya Mungu. Hapana, umeitwa ufanye kazi yako, usikuje kucontrol kazi ya Mungu uliikuta Mungu akiendelea naye. Imekuwa haje wewe ukaicontrol kazi iko na mwenyewe. Mungu anajua. Kwa hiyo amekukamatia pesa yako, amekukamatia increase yako kwa sababu ya hiyo. Hebu rudia hiyo maandiko ya Kiingereza inaiweka mzuri kuliko ya
The more they increased, the more the priest increased, the more they sinned against me.
Yes.
They exchanged their glory for something disgraceful.
Bas, vitu ambao ai ya kuisha, vitu ambao ya kuisha ndio watu waligeuzana, yani unakuta na wakati ule mwingine Bwana akaniambia kwamba hapo nyuma, Bwana akaniambia kwamba dhambi imeongezeka, imekuwa kama Yani kubadilisha barter trade, barter trade. Juzi Bwana aliniambia hivyo, dhambi imeongezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba imeongezeka mpaka kanisani. Unaweza kutaka kucontrol kwa sababu ya kuwa Mungu amekuongeza. Si ufanye kazi yako. Hekima, ninasema kwamba hekima, na ndio hapo ndio nasema kwamba basi ndio hapo Mungu anaanza kukuinda, anasema kwamba na wewe watoto wako. Kwa hivyo ondoka kwa sababu ya watoto. Hakuna kitu ingine unataka watoto wetu wasiguswe. Hekima ile ambayo tunastahili kuwa nayo kwa ajili ya watoto, na maana Biblia inasema kwamba watoto wetu watakuwa kichwa wala si mkia. Kwa hiyo ukiona kwamba watoto wameanza kuwa mkia, kuna shida. Tunaanza kujua mapema wakati ambao watoto wanaanza kuwa mkia, basi kuna shida. Wacha kujifanya wewe mwelevu, mwelevu sana. Sikia, wacha kujifanya kuwa mwelevu sana, maana hapo ndio Mungu anakukamatia. Unataka kucontrol. Ai, tuko moja. Wewe ulio nyumbani, angalia watoto wetu ndio tunaguswa. Kwa nini? Wakati ambao unaona kwamba mtoto wako anaanza kuwa mkia, inamaanisha kwamba Mungu anakuongelesha. Basi Bwana akaniambia juzi ya kwamba anaongea wakati ambao mvua ya mawe unaona kwamba ukinyesha mvua ya mawe, tafuta Mungu anakuambia nini? Tafuta kama vile ambayo ilikuwa jana ilinyesha, hata sijui kama Dagoretti ilinyesha, imenyesha peace kutoka na ilikuwa ngisa, ilikuwa ngisa. Mutuini sijui kama ilikunyesha, lakini Dagoretti kunyesha kidogo, lakini hapa juu kidogo Thogoto ilikuwa ngisa, mvua ya mawe. Ikafika Lusukiti ikakuwa kidogo, hapo Kamangu ilikuwa pumbi. Ni nini ambayo Mungu anasema? Pumbi. Lakini unakuta Mutuini nadhani ya kwamba haikukuwa, maana ni kwamba ndiyo na nikapita, lakini kupika pale juu ilikuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anaongea, lakini unakuta kwamba watu wengi unasema hai ni mvua tu, si mvua. Kwanza ilikuwa ya mawe, hiyo ilikuwa na giza. Mungu anaongea nini? Lakini unakuta kwamba watu unaona kama ni. Kwa hiyo ndio hapo ndio nasema kwamba basi ukiangalia katika, anasema kwamba ndio tumeondoka hapo, tuende kwa katika Methali. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao anasema kwamba Methali 6 16 22 6 22 16.
Methali 16:22. Ufahamu ni chemichemi ya uzima
Ehe, ni chemichemi ya uzima Yeye aliye naye.
kwake aliye nao,
Kwa hivyo unakuta kwamba unaweza kuwa ya kwamba unadhani ya kwamba uko naye, lakini huna. Ni chemichemi ya uzima kwa yule ambao hako naye. Sema.
Bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuzi wao.
Basi inakuwa ya kwamba kama ni upuzi, wakati ambao unafunza kwa wapumbavu, anaanza kukuchekelea. Ninaona kama wewe, Hauna kitu. Yaani anaanza kukuchekelea. Kwa hiyo hekima, na ndio anasema kwamba tunapotea kwa kusoma hekima, na ndio hapo ndio nasema kwamba ni chemichemi ya uzima. Okay, kwa hiyo sheria, na nilikuwa nataka kunena sheria mbili. Kwa hiyo hii ya pili inasema kwamba heshimu mama na baba yako ili ukuwe na maisha marefu. Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo ndio unakuta katika Ayubu 12:12.
Job 12:12. Wazee ndio walio na hekima,
Aha, wazee ndio walio na hekima.
na katika kuishi siku nyingi yuko ufahamu.
Aha, na katika kuishi siku mingi iko na ufahamu.
Iko ni ufahamu.
Kwa hiyo hiyo ni kumaanisha nini? Hapo mstari wa 13 nasema nini?
Hekima na amri zina yeye Mungu, yeye anayo mashauri na fahamu.
Aha. Basi kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unakaa katika siku nyingi, basi katika hali ya kuanguka na kuamka kwako, unaona, sikia vile nasema ha, katika ile hali ya kuanguka na kuamka kwako unajifunza, unasema kwamba leo nilianguka hapa na kesho sitaanguka. Na ndio Biblia inasema kwamba katika kitabu cha hiyo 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 tu 24:16.
Job 24 verses 16.
Methali nini? Methali.
Methali 24 verses 16. Inasema,
Mtu
kwa maana mwenye haki huanguka mara saba,
mwenye haki unaanguka mara saba Na naanguka na naondoka tena.
akaondoka tena.
Kwa hiyo unakuta kwamba najua Paulo akasema nini? Paulo anasema kwamba wakati ambao nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuwa katika ile utoto uongee kama mtoto, unaanguka katika utoto wako. Basi unakuta kwamba unakuja kwa kiujana, kwamba unakuta kwamba unaanguka katika ujana wako, lakini unaamuka tena. Ukikuja kwa uzee, katika uzee wako, basi unakuta kwamba unaanguka na unaamuka. Mwenye haki anaanguka mara saba, lakini anaamuka naenda. Kwa hiyo unakuta kwamba katika ulimi unateleza kwa ulimi, unateleza kwa ulimi. Maana tayari Paulo anasema kwamba wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto. Ehe. Lakini unakuta kwamba na wakati ambao nilijua ya kwamba aja hata wewe unaweza kuangalia kuna vitu ambao uliongea ukasema kwamba kweli na hapa nilikosea kweli. Yaani hata wewe mwenyewe unajijaji. Kama ni mimi tu niliona. Kuna vitu ambao uliongea hata kitambo. Nasema kwamba na kweli hapa wakati mwingine hii ikinikujia hii nitakuwa hii, itakuwa hii. Na ukaamuka. Ulianguka na unaamuka. Alo, hiyo ndio hekima. Lakini ukikaa hapo unakuta kwamba kuna vitu ambao unakuta kwamba, na ndio Mungu anasema kwamba anakupeleka kwa mtihani, unaanguka, anarudi, unarudia mtihani. Kwa nini? Maana anataka upite mtihani. Na wewe ulio nyumbani umeanguka mara ngapi uko utotoni? Umeanguka mara ngapi Ukiwa hata unakuta kwamba kuna mambo ambayo unastahili hata wewe mwenyewe uone ya kwamba hii sitaanguka, maana tayari ilikuwa kama mtihani. Kwa hiyo wakati ambao ukipata hekima ila ambao ni halisi, unakuta kwamba unasema kwamba kweli nilishekelea mtu. Hebu soma katika, sikia
Mithali.
Methali tu 24 16 17.
17.
Ehe.
Usifurahi adui yako angukapo.
Sikia, ngoja ngoja, we ulio nyumbani sikiliza.
Proverbs 24:17.
Ehe.
Usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwapo.
Ehe. Ehe, sikia.
Bwana asije akaliona hilo
Bwana asiye akaliona hiyo
likamkasirisha,
ikamkasirisha,
akageuzia mbali naye hasira yake.
Oh. Kunaweza kuwa ya kwamba ulishangilia wewe wakati ambao uliona adui wako ameanguka, hata kama alikuwa adui, lakini ulishangilia. Basi hiyo haikuwa hekima, lakini kila ambao kiko sasa umepata hekima ya kwamba usishangilie wakati ambao ukiona adui wako ameanguka. Maana wakati ambao ukishangilia basi utafanya Mungu akuwe na hasira na wewe. Unatafuta nini na ambao ilifanyika, kumbe ulifurahia kitu. Okay, unasema kwamba haya na huyu kumbe Mungu sikia ombi yangu ukafanya mambo ya haraka sana. Wakati ambao unashangilia naye Mungu ona hekima. Ninasema kwamba ichi hekima, maana hekima ni chemichemi, na ndio Biblia inasema kwamba ukiangalia kwa kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 inasema nini? 9 mstari wa 5, 18.
Mhubiri 9:18.
Ehe, inasema
Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita.
Yes.
Lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi.
Basi anakosea, ukikosea kidogo, kwa sababu umeangalia ile makosa, yaani unakuta ba hekima
ndiyo bora kupita silaha za vita.
Ni bora kuliko silaha za vita. Kwa hiyo unakuta kwamba hekima, ukikuwa na hekima unakuta kwamba unaangalia mambo, lakini ukikosea kidogo inakuwa ya kwamba nini hapo chini?
Lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi.
Basi utaharibu mambo mengi. Utaharibu mambo mengi. Zaburi 30 36. Tumalize na hapo. 36:5. Telemke kidogo kuonyesha Mungu ni muumbaji. Yeye pumzi lake aliumba.
Psalms 36 from verses 5.
Aha.
E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni.
Aha. Yes.
Haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu.
Yes. Aha.
E Bwana, unaokoa wanadamu na wanyama.
Bas.
E Mungu, jinsi zilivyo na dhamana fadhili zako. Wanadamu hukimbilia uvuli wa mabawa zako. Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanyeshea mto wa furaha zako.
Bas. Aha, hapo chini.
Maana kwako wewe ndio chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Bas.
Uwadumishi wa kujua fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako.
Aha. Hiyo ni hekima ya Mungu, ameifanya yote kwa ajili ya hekima yake. Yaani anafanya yote kwa hekima yake. Kwa hiyo wakati ambao ni chemichemi ya uzima. Kwa hiyo wakati ambao tunakaa na hekima ndani yetu, bado unakuta kwamba Kila kitu tuna ukiangalia katika Matthew 25 mstari wa 4 inaongea juu ya wale ambao walikuwa na hekima 10, watano wao wakakaa na taa ikiwa na mafuta. Kwa hiyo ukikosa kuwa na hekima, taa yako utaiweka ikiwa empty. Hey, hekima, na ndio hapo ndio nasema kwamba hekima inakufanya wewe usiongee juu ya watumishi, maana watumishi Mungu amewaweka kuwa kama baba zetu. Kwa hiyo wakati ambao unaongea juu ya watumishi, basi inamaanisha kwamba unaongea juu ya baba yako. Umekosa hekima. Kama wakati ambao utaanza kuongea juu ya watumishi, inamaanisha kwamba basi wewe hauna hekima. Halo? Na hapo unakuta kwamba watu wengi wanakosea hekima hiyo. Watu wengi wanakosea hekima hiyo. Watu wengi wanakosea hekima hiyo. Na baada ya kukosea hekima yao hiyo, basi naye Mungu akanaangalia wakienda kuangamia. Ndio hapo ndio anasema nini? Anasema kwamba basi lidisha watu wangu kwa hekima yangu, kwa kanisa langu, kwa maana yeye ndio anaweza. Inaitwa hekima kutoka mbinguni, inaitwa hekima ya mbingu inayotoka mbingu. Kwa hiyo wakati ambao hekima ya Mungu bado unakuta kwamba imadirisha inalete basi pumzi, ndio inaleta pumzi la uhai, inaleta uponyaji, inaleta uponyaji. Kwa hiyo kama kuna mtu ambao, hata wewe ulio nyumbani, kama kuna mtu ambao ni mgonjwa akapokea uponyaji wake katika jina la Yesu. Wakati ambao neno hii ninasema kwamba wakati ambao hekima ikikosa, basi watu wanakosa kuwa na taa, taa yao inakuwa empty. Wanaanza kuongea kuhusu wale wengine, wanaanza kusema kwamba tupatie mafuta. Wale ambao wako na mafuta tupatie mafuta, maana wamekosa mafuta. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao kiko hekima hii tuanze kuitafuta. Hekima hii ambayo inaitoka mbingu, bali unakuta kwamba na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba basi maana mmekataa sheria zangu. Kwa hiyo wakati ambao tumekataa ile sheria za Mungu, bali unakuta kwamba tunaachana na kila ambao cha Mungu, maana Mungu ndio anakupatia mali yake na kwa hekima yake, kwa hekima yake. Kwa hiyo ukimubulaisha kwa hekima yako, basi unakuta kwamba yeye mwenyewe ni mwaminifu. Maana unakuta kwamba shetani anajua kwamba hakuna kitu kingine. Aha, ndiyo hapo ninasema kwamba ukuwa na authority, maana wakati ambao ukikosa authority, aha, inamaanisha kwamba kuna kitu ambao umekosa. Ukikuwa ndio unakuta sasa unaanza kuumwa umwa. Kwa nini? Maana shetani anajua kwamba kuna mahali ambao umekosea. Ukikuwa na hiyo unakuta kwamba unasema kwamba na hii juzi tukaenda kuangalia, kuchukua maji, na wakati ambao tulienda kuchukua maji, nikaambia kwamba, nikasema kwamba hii maji sijajua, nikaambia wacha nikupatia moja utest, na kwa sababu nisikunywangi maji baridi, nikasema kwamba Let ni test. Hebu nikapatiwa kamoja, nikakameza kakiwa kazima. Nikasema kwamba na hiyo ni mzuri kweli, ni mzuri, lakini nimekunywa ikiwa baridi. Ile ingine ilimfuata ni nini? Kwa sababu tayari nimebreak the law. Lakini kama nilikutumia ikiwa moto, basi ilinibidi niende kwa daktari. Kwa sababu ya nini? Nilikunywa ikiwa baridi. Kwa hivyo kama singekunywa ikiwa baridi, singetumia pesa yangu. Kwa hivyo ndivyo hata unakuta kwamba tunategewa mtego. Tunaona kwamba ni sawa, ni tamu tu, lakini ujue kwamba kuna nini? Consequences. Hata tunaongea sana kuhusu watumishi, lakini consequences ngojea baadaye. Halo, wewe uli nyumbani, ningetaka tu wachana na kuongea kuhusu watumishi, maana si wewe uliwachukua. Hakuna mtu ambao anaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo kama ni mtumishi wa Mungu, wacha kazi ya Mungu hapa ifanyike. Kama ni mtumishi wa watu, kama Blessed, ongea juu ya Blessed. Lakini kama ni mtumishi wa Mungu, wachana naye, maana kuna consequences itakuja baadaye. Si Bwana akubariki sana. Inaitwa hekima. Kwa hivyo kutumia hekima vyema ni wakati ambao unatumia, unaingiza neno la Mungu. Maana neno la Mungu anasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Na kwa ajili ya kukosa maarifa, na mimi ninawakataa. Inaweza kuwa kwamba wewe ulikataliwa, ukuwa unasema kwamba uko na hekima. Basi, kila ambao kiko, anasema kwamba maana walikataa sheria zangu. Kwa hivyo wakati ambao umekosa kushika sheria za Mungu, naye Mungu anakukataa kwa ajili ya kukosa maarifa. Mungu anafanya kazi na maarifa yake. Mungu anafanya kazi na maarifa yake. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye na kwa maarifa yeye ambayo unakuta kwamba unamtafuta naye anakupatia kila ambao chake kwa maarifa yake. Si Bwana akubariki. Wakati ambao tunaenda kurekebika, na maana Biblia inasema kwamba, Paulo akasema kwamba wakati ambao nilikuwa mtoto